Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze michezo, na wakati mwingine tena tunakutana hapa na lengo ni kuzungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu, mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Tunafahamu kwamba Jumapili itakuwa ni kivumbi na jasho, unaweza kusema hivyo. Kuna mechi ya watani wa jadi kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas dhidi ya kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa fainali ya michuano ya ngao ya hisani ama ngao ya jamii ambayo inafanyika katika uwanja wa Mkwakwani kutoka pale Tanga. Na taarifa yake hapa kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo huo, maandalizi ya klabu ya Young Africans, tutapata taarifa yake hapa na kujua kile ambacho kinaendelea kujiri. Cha kufanya kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini wakati huo pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Hapa ndiko ambako utazipata taarifa mbalimbali za kimichezo pasi na shaka, na utakwenda kukata kiu yako pia ya taarifa hizi za kimichezo. Sasa klabu ya Young Africans ndio ilikuwa ya kwanza kutinga fainali ya mashindano ya ngao ya hisani ama ngao ya jamii mara baada ya kuifunga klabu ya Azam FC magoli 2-0. Nakumbuka magoli yakifungwa na Stephane Aziz Ki, wakimwita Master Key, lakini pia goli jingine likifungwa na Clement ama Walid Mzize katika mchezo uliofanyika juzi. Sasa wameshatinga fainali na jana kwa mbinde klabu ya Simba ikaungana na Yanga kwenye mchezo huu wa fainali. Tunashuhudia fainali ya dabi ya Kariakoo. Hii ni mara baada ya Simba kushinda kwa mikwaju ya penati 4-2 siku ya jana mara baada ya dakika 90 kumalizika bila kushuhudia goli dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Sasa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said yeye akuwa kwenye kambi ya timu ya Young Africans, alikuja tu baadaye mara baada ya timu kufika kule, na mara baada ya kuwasili ametoa ahadi kubwa pia kuelekea kwenye huo mchezo kwamba kama watafanya vizuri kuanzia kwenye mechi iliyopita ambayo tayari wameshafanya vizuri dhidi ya Azam, wakifanya vizuri pia kwenye mechi inayokuja, mechi ya dhidi ya Simba ya ngao ya jamii siku ya Jumapili, wana bonus ya shilingi za Kitanzania milioni 200. Wananchi wameweka milioni 200 kama bonus kama watafanya vizuri na kupata taji la ngao ya hisani ama ngao ya jamii. Hii ni pressure tu na maandalizi ya pambano la dabi. Ahadi zinakuwaga nyingi sana, lakini pia bonus zinakuwaga nyingi na kila mmoja akitamani kuona timu yake ikishinda. Kumbuka kabla ya fainali hii klabu ya Yanga imecheza mara mbili mfululizo misimu iliyopita dhidi ya Simba, na mara zote mbili Yanga wamepata faida ya kuwa mabingwa ama wakiondoka na ushindi katika hizi mechi mbili ambazo zimepita. Mechi iliyopita ya mwisho ndio ile mechi ambayo alifunga Pape Ousmane Sakho, Fiston Kalala Mayele akasawazisha na kufunga goli la pili katika mchezo husika. Unakumbuka pia kuhusiana na hiyo mechi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mechi nyingine. Je, klabu ya Simba itakubali kupoteza kwenye mchezo wa tatu mfululizo wa ngao ya jamii? Na vipi kuhusiana na klabu ya Young Africans, itakubali kuanza kulitema taji la kwanza ambalo walilipata mara mbili mfululizo katika misimu ya nyuma iliyopita? Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika, lakini Yanga wakishinda hii mechi wana bonus tayari ya shilingi milioni 200 wananchi, klabu ya Young Africans. Na nimekujuza kwamba kabla ya kushuka uwanjani juzi walikutana na rais wa Yanga Engineer Hersi hiyo majuzi, na engineer ambaye kwa takriban wiki 3 alikuwa Ulaya kwa mapumziko mafupi, mara baada ya juzi kufika kabla ya mchezo akawaahidi kwamba mkishinda mechi ya Azam mkashinda na mechi ya fainali, basi kuna shilingi milioni 200 zipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo ni kazi kwa kina Max Nzengeli, kina Kouassi Yao na wachezaji wengine wa Young Africans chini ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kujua nini ambacho wanapaswa kimsingi kukifanya ili mwisho wa siku hakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Hofu na mashaka kwa mashabiki wa Yanga ni kuhusiana na Skud Makudubela. Je, atakuwepo sehemu ya kikosi cha wananchi Young Africans? Ripoti zinaeleza kwamba yuko fit, ameshaanza kufanya mazoezi na inawezekana pia akawa sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza mchezo wa fainali. Hii ni dabi ya Kariakoo ndani ya jiji la Maraha, jiji la Tanga kunani pale inakwenda kushuhudiwa Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Stadio di Mkwakwani Tanga, au vipi?
Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka una nafasi ya kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram na Twitter, kote huko jina ni moja tu, VOT_media. Unatupata kwa uzuri kabisa. Lakini kama bado chumba na sebule yako haijawa katika mwonekano ambao unatamani mwonekano uwe, usiwe na shaka, Mama Sabrina Fashion wako mtaa wa Kalunta jijini Mwanza wanahakikisha kwamba sebule yako, wanahakikisha kwamba chumba ama vyumba vyako vinakuwa katika mwonekano mzuri, vinapendeza pia, kwa sababu tayari wana vitu vyote vya ndani, vya chumbani, sebuleni, vile vya kupamba. Tunazungumza mapazia, mashuka, yale maduvet pia yanapatikana. Kuna masuala ya mengi sana ambayo unahitaji, taulo zile na vitu vingine kama hivyo. Hakikisha kwamba nyumba inakuwa safi, hakikisha kwamba unafika kwa Mama Sabrina Fashion. Asante, uwe na wakati mwema. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kila laheri kwa shabiki wa Simba, kila laheri kwa shabiki wa Yanga. Tukutane Jumapili. Nyuma kamera ni MD6 Mtakatifu. Wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.